Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Asante kwa kuendelea kuichagua Uhondo Online TV. Mimi ni Omar Hassani. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Moja ya tukio ambalo limeteka taswira kubwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video ambayo imesambaa ikimuonyesha moja ya mtu ambaye aliweza kupatiwa matibabu na baadaye mambo yakaenda tofauti, na Wizara ya Afya waliweza kutoa taarifa iliyoeleza Wizara ya Afya imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa inayozunguka mitandaoni kuwa mtaalamu wa afya katika kituo ambacho alikuwa hawajakibaini jina ameweza kumshona mgonjwa jeraha kisha akalifumua kwa madai kuwa mgonjwa huyo hakuweza kulipa gharama. Kufuatia taarifa hizo, na kuna taarifa ambayo imetoka kwa mkuu wa wilaya ya Korogwe ambayo imeweza kuelezea tuhuma ambazo zinamkabili Jackson Silvanus Meli. Taarifa inaeleza, taarifa ya tuhuma za Jackson Silvanus Meli, tabibu namba 2, inaeleza mnamo tarehe 28 mwezi wa 7 2021 ofisi yake ilipokea taarifa ya tukio la kumfumua nyuzi mgonjwa Bi Zubeda Ngereza ambaye alitendewa kitendo hicho na tabibu wa zahanati ya Kerenge iliyopo katika kijiji cha Kerenge, kata ya Kerenge, baada ya kushindwa kulipa gharama za matibabu kiasi cha shilingi 10,000. Baada ya taarifa hiyo, ofisi ilifika eneo la tukio kwa kushirikiana na jeshi la polisi, ambapo baada ya mahojiano ndugu Jackson Meli alifikishwa kituo cha polisi Korogwe kwa ajili ya mahojiano zaidi na kuwa chini ya uangalizi wa polisi kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 7 2021. Ofisi yake ilimsimamisha kazi na kumpatia hati ya mashtaka kwa kuzingatia kanuni namba 42 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Aidha, kwa kuzingatia kanuni namba 151 kifungu cha kwanza hadi cha pili cha kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003, waliliandikia Baraza la Matibabu Tanzania, Medical Council of Tanganyika, kwa ajili ya kuchukua hatua kwa kuwa kitendo hicho ni kinyume na maadili ya utabibu. Imetolewa na Khalfan H. Magani, mkurugenzi mtendaji. Hii ni Uhondo Online TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.